الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. نبدأ بصحيح البخاري. الله المستعان. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب العلم. كتاب العلم. الحمد لله. الحمد لله. باب فضل العلم وقول الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم. السلام. والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقوله عز وجل: رب زدني علما. لو بدأ المؤلف بقوله تعالى من أول الآية قل وقل رب زدني علما لكان أحسن. وقوله عز وجل: رب زدني علما. كتاب العلم فائدة. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في الفتح: قال القاضي أبو بكر بن العربي: بدأ المصنف بالنظر في فضل العلم قبل النظر في حقيقته. بدأ المصنف رحمه الله بالنظر في فضل العلم قبل النظر في حقيقته، وذلك لاعتقاده أنه في نهاية الوضوح، وذلك لاعتقاده أنه في نهاية الوضوح فلا يحتاج إلى تعريف. بدأ المصنف بالنظر في فضل العلم قبل النظر في حقيقته، وذلك لاعتقاده أنه في نهاية الوضوح فلا يحتاج إلى تعريف، أو لأن النظر في حقائق الأشياء ليس في فن الكتاب. وكل من التقديرين ظاهر، لأن البخاري رحمه الله تعالى لم يضع كتابه لحدود الحقائق وتصورها، بل هو جار على أساليب العرب القديمة، فإنهم يبدأون بفضيلة المطلوب للتشويق إليه إذا كانت حقيقته مكشوفة معلومة.
Qad ankara Ibn al-Arabi fi sharh at-Tirmidhi ala man tasadda li ta'rif al-ilm وقال هو أبين من أن يبين. قلت الحافظ: وهذه طريقة الغزالي وشيخه الإمام أن العلم لا يحد لوضوحه أو لعسره. وأقول إذا أردت أن تعرف العلم زدته تعقيدا. Sio hivyo? Kusema waanza kuitaarifu ilmu ndio unazidi kuingiza katika nini ilmu. Sasa ule taarifu hiyo taarifu ndio unazidi kuingiza katika taaqidi sasa na kuifanya kwamba isieleweke. Kama yasaluna an suhala yasaluna an thumala fi kulli hayy faqala alqailuna man thumala qultu Muhammad ibn Yazid min Muhammad ibn Yazid minhum qalu zidtana bihi jahala. Yasaluna an thumalata kulli hayyin, wanaulizia kuhusu Thumala kila mtaa. Faqala alqailuna wa man Thumala, waulizaji wakasema ni nani huyo Thumala? Sema Muhammad ibn Yazid minhum. Qalu zidtana bihi jahala. Alipotaja hivyo kwamba ndio tuzidishia zaidi kutokumjua, ndio hatumjui kabisa. Kwa hiyo hapa anasema musannif ameanza kwa kutazama kuelezea fadhila za ilmu kabla ya kutazama hakika ya ilmu, kabla ya kuanza kuelezea taarifu ya ilmu. Na ni kwa sababu ya kuitakidi kwake kwamba ilmu yenyewe inajitosheleza, iko katika upeo wa mwisho wa uwazi, haihitaji taarifu. Ilmu haihitaji taarifu. Au ni kwa sababu kutazama haqaiqi ya mambo na kutasawari sio katika fani ya kitabu hiki. Kisha anasema kwa takdiri zote mbili, Al-Hafidh anasema hivyo inakuwa ni sawa, kwa sababu Al-Hafidh Al-Imam Al-Bukhari hakukiweka kitabu chake hiki kwa ajili ya kuweka taarifu za mambo na tasawuri zake, bali kitabu hiki kimewekwa katika mtindo na asalibu za Waarabu wa zamani. Wao huanza kutaja fadhila za matlub ili kuleta tashwiq, kumpa mtu shauku itakapokuwa hakika yake ni makshufa maaluma, hakika yake inafahamika. Na kwa sababu hiyo al-Imamu Ibn al-Arabi katika sharhi ya Tirmidhi ana sharhi ya Tirmidhi Ibn al-Arabi ameitaja, ukiacha Badhlu al-Majhud, ile ni sharhi ya Sunan Abi Daud. Na unajua sharhi Ibn al-Arabi ya Jami Tirmidhi kwenye Shamila iko, ukiangalia ndio unakuona Abu Bakr ibn al-Arabi ana sharhi ya At-Tirmidhi, anasema amempinga Abu Bakr ibn Arabi yule atake anayefanya taarifu ilmu, na anasema ilmu iko wazi zaidi kuliko kubainishwa, haihitaji kubainishwa. Akisema ilmu iko wazi. Tayib, wa qawli llahi azza wa jalla yarfa'u llahu alladhina amanu, na kauli yake azza wa jalla aliposema yarfa'u llahu alladhina amanu, anawanyanyua Allah wale walioamini, minkum, miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu, yarfa'uhum darajatin, darajatin, anawanyanyua wao kwa daraja nyingi tu. Qila fi tafsiriha yarfa'u llahu almu'mina alalima ala almu'mini ghairi alalimi, yarfa'u llahu au yarfa'u llahu almu'mina alalima ala almu'mini ghairi alalim, Allah atamtukuza na kumnyanyua mu'min aliyealim, akawa yuko juu ya mu'min ambaye si alim. Wa rif'atu darajati tadullu ala alfadli, wa rif'atu darajati tadullu ala alfadli idh almuradu bihi kathratu thawab, kunyanyuliwa daraja ni dalili ya nini? Dalili ya fadl, kwamba fadhila ziko nyingi ndani yake, kwa sababu muradi hapa ni wingi wa thawabu.
Wabihi tartafiu darajat, na kwa hilo daraja ndio inanyuka kwa sababu hiyo ya thawabu. Warifatuha tashmalu almanawiya fi dunya biuluwi almanzila wa husni sait walhisiya fi alakhira biuluwi almanzila fi aljanna, na kunyanyuliwa kwake kuna kusanya rifa ya maanawiya, utukufu wa kimaana na kunyanyuliwa kimaana duniani kwa mtu kupewa daraja za juu na kutangaa utajo wake kwa uzuri, na kihisia vile vile mtu atanyanyuliwa akhira kwa uluwi almanzila fil janna, kupata daraja za juu katika pepo. Kisha akataja anasema fi sahihi Muslim an Nafi bin Abd al-Harith al-Khuzai wa kana amila Umar ala Makkah annahu laqiya bi'Usfan faqala lahu man istakhlafta faqala istakhlaftu ibn Abza mawlan lana faqala Umar استخلفت مولى قال إنه قارئ لكتاب الله عالم بالفرائض فقال عمر أما إن نبيكم قد قال صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وعن زيد بن أسلم في قوله تعالى نرفع درجات من نشاء قال بالعلم. Zaid bin Aslam alipoitaja aya, Zaid bin Aslam al-Adawi alipoisoma aya kauli yake Taala narfa'u darajati man nasha, tutawanyanyua daraja nyingi tunaowataka. Akasema bil ilmi, tutawanyanyua kwa ilmu. Zaid bin Aslam shekhi wake Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Wa qawlihi azza wa jalla, na kauli yake azza wa jalla aliposema rabbi zidni ilma, wadihun wadihu dalala fi fadli alilmi. Aya hii au kauli hii iko wazi katika ushahidi wa fadhila za ilmu, lianna Allah ta'ala lam ya'mur nabiyahu bitalabi izdiyadi min shay'in illa min alilmi, kwa sababu Allah ta'ala hakumwamrisha mtume wake kuomba ziada ya kitu chochote isipokuwa ilmu. Walmuradu bililmi alilmu alshar'i alladhi yufidu maarifata ma yajibu ala almukallafi min amri dinihi fi ibadatihi wa muamalatihi. Na muradi wa ilmu hapa, Alhafidh anasema ni ilmu ya kisheria ambayo inampa faida, inatoa faida ya kutambua yale ambayo yanapasa juu ya mukallaf katika jambo la dini yake, katika ibada zake na muamala wake. Walilmu billahi wa sifatihi, na kumjua Allah na ilmu ya Allah, ya kumjua Allah na sifa zake. Wama yajibu lahu min alqiyami biamri, na yale yanayopasa kwake yeye katika kuyasimamia, kutekeleza amri zake. Wa tanzihi ani naqais, na kumtakasa yeye na mapungufu. Wa madaru dhalik, na mzunguko wa elimu zote hizo, ala tafsiri walhadithi walfiqhi, ni kwenye tafsiri na hadithi na fiqhi. Mzunguko wote wa elimu zinazotajwa ni kwenye tafsiri na hadithi na fiqhi. Hivi ndivyo anavyosema al-Imamu Al-Hafidh bin Hajar. وقد ضرب هذا الجامع الصحيح في كل من الأنواع الثلاثة بنصيب. Na jami hii as-sahih imetoa kila katika sampuli hizi tatu imeipa nasibu yake. Faradhiyallahu an musannifi, Allah amridhie msanifu wake. Wa aanana ala ma tasaddaina lahu min tawdihihi bimannihi wa karami, na Allah tusaidie sisi kwa yale tuliyosimamia katika kuyaweka wazi kwa fadhila zake na kwa karamu yake subhana. Fa in qila lima lam yurid almusannif hadha albab shay'an min alhadith, ikisemwa kwa nini musannif hakuweka kitu chochote katika mlango huu katika hadithi, kwa nini hakuweka hadithi hata moja katika mlango huu? Faljawab annahu imma an yakuna iktafa bil ayatayn alkarimatayn, jawabu imma ni kuwa yeye ametoshelezeka na aya mbili tukufu, wa imma bayyada lahu liyalhaqa fihi ma yunasibuhu falam yatayassar, na imma inawezekana ameweka kwa ajili ya hiyo, ameweka wazi hapo ili aweze kuunganisha katika sehemu hiyo kile kinanasibiana na mambo ya ilmu, lakini haikuwa nyepesi kufanya hivyo. Wa imma awrada fihi hadith ibn Umar al-ati ba'da babi rafi al-ilm wa yakunu wad'uhu hunaka min tasarrufi ba'd ar-ruwat, na pia inawezekana ikawa ameweka katika mlango huu hadithi ya Ibn Umar inayofuatia baada ya mlango huu, mlango wa rafi al-ilm, na inakuwa kuwekwa huko ni katika tasarufu walizofanya baadhi ya wapokezi. Wa fihi nadharun ala ma sanubayinuhu hunaka insha Allah, lakini hilo pia lina nadhar kwa yale tutakayobainisha huko.
Naendelea kusoma maneno ya Al-Hafidh. ونقل الكرماني عن بعض أهل الشام أن البخاري بوب الأبواب وترجم التراجم وكتب الأحاديث وربما بيض لبعضها ليلحقه. Al-Kirmani amenukuu kutoka kwa baadhi ya watu wa Sham kwamba Al-Bukhari ameweka milango, amefanya tarjama, anwani ya tarajum zile za kwenye milango, na pia vile vile ameandika baadhi ya hadithi, na mara nyingine ameacha wazi ili aweze kuweka kuambatanisha hapo hadithi hii na hadithi katika mlango unaokuja yani. Wa baadhi ahli al-Iraq annahu ta'ammada ba'da at-tarjama adam irad al-hadith, na baadhi ya watu Iraq wanasema kwamba amekusudia kuto baada ya tarjama kutokutaja hadithi, isharatan ila annahu lam yathbut fihi shay'un indahu ala sharti, kwa kuishiria kwamba hakikuthibiti chochote katika hilo kwake yeye kwa sharti yake. Yani kama ikuwa hakutaja hadithi, ina maana ametazama hadithi ambayo katika sharti yake hakupata, kwa hiyo akaacha wazi. Qultu walladhi yadhharu li anna hadha mahalluhu haythu la yuridu fihi aya au athara, amma idha awrada aya au athara fahuwa isharatu minhu ila annahu ma warada fi tafsir tilka al-aya wa annahu lam yathbut fihi shay'un ala sharti وما دلت عليه الآية كاف في الباب، وإلى أن الأثر الوارد في ذلك يقوي به طريق المرفوع وإن لم يصل في القوة إلى شرطه. أنا سيما الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى، na hili na ndilo ambalo linanidhihirikia mimi kwamba hapa ndio mahala pake pale ambapo alikuwa hakutaja katika mlango huu aya au athar. Ama itakapokuwa ametaja aya au athar, hiyo ni ishara ya yale ambayo yamepokewa katika tafsiri ya aya hiyo, na kwamba haikuthibiti kwake yeye kitu chochote katika sharti yake. Yani makusudio hapa ni maana hiyo aya na hadithi iliyokuja katika maana hiyo, ndio makusudio yake, kama ikiwa ametaja aya, na kama hakutaja kabisa basi ni kwamba haikuthibiti kwake yeye kitu chochote katika sharti yake. Wama dallat alayhi alaya kafi fi albab, na kile ambacho kimefahamishwa na aya kinatosheleza katika mlango. Wal ahadithu fi fadli alilmi kathiratun, na hadithi zilizokuja katika fadhila za ilmu ni nyingi. Sahaha Muslim minha hadith Abi Huraira rafa'ahu man iltamasa tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, ولم يخرجه البخاري لأنه اختلف فيه على الأعمش. Imam Muslim ametaja hadithi akaisahihisha, hadithi marfu, man iltamasa tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Akuitaja al-Imam al-Bukhari, limadha? Li'annahu ikhtalafa fihi ala al-A'mash, kwa sababu imepatikana ikhtilafu kwenye hadithi hiyo kwa A'mash. Warajih annahu bainahu wa baina Abi Salih fihi wasita, wallahu a'lam. Kwa haya ndio maelezo ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kuhusu huu tangulizi Kitabu al-Ilm. Bismillahir Rahmanir Rahim, babu fadli al-ilmi wa qawli Allahi azza wa qawli Allahi ta'ala yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir, wa qawlihi azza wa jalla rabbi zidni ilma. Sasa tuangalie mlango unaofuatia ambao ndo kuna hadithi ndani yake sasa. Babu man suila ilman, babu man suila ilman wa huwa mushtaghilun fi hadithihi faatamma alhaditha thumma ajaba as-saila. Mlango wameweka Imam al-Bukhari. Huu ni mlango wa yule ambaye ataulizwa kuhusu ilmu na hali ya kuwa yeye ni mwenye kushughulika na mazungumzo, mushtaghilun fi hadithihi, ni mwenye kushughulika katika mazungumzo yake. Faatamma alhaditha, akakamilisha mazungumzo. Thumma ajab as-saila, kisha akamjibu mwenye kuuliza. Thumma ajaba as-saila, kisha akamjibu mwenye kuuliza. Kichwa cha habari kinasema hivyo, eh? Qala hadathana Muhammad ibn Sinan qala hadathana Fulayh qala ha وحدثني إبراهيم بن منذر وحدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس يحدث القوم جاءه أعرابي فقال: متى الساعة؟ فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث، فقال بعض القوم: سمع ما قال فكره ما قال، سمع ما قال فكره ما قال. وقال بعضهم: بل لم يسمع، حتى إذا قضى حديثه قال: أين أراه السائل عن الساعة؟ أين أراه السائل عن الساعة؟ قال: ها أنا، ها أنا يا رسول الله. قال: فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال: كيف إضاعتها؟ قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Anasema al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, huu ni mlango wa mwenye kuulizwa elimu yoyote na hali ya kuwa yeye ni mwenye kushughulishwa na hadi katika hadithi yake, katika mazungumzo yake, akatimiza mazungumzo kisha akamjibu mwenye kuuliza. Akasema hadathana Muhammad ibn Sinan al-Bahili. Muhammad ibn Sinan al-Bahili kunia yake ni Abu Bakr, Abu Bakri al-Basri al-Auqi, thiqatun min thabitun min kibari al-ashira, mata sanata 223, wa hadithuhu min al-hijra, وحديثه عند أصحاب الكتب الستة. محمد بن سنان. قال حدثنا فليح محمد بن سنان الباهلي أبو بكر البصري العوقي بفتح المهملة والواو بعدها قاف، ثقة ثبت من كبار العاشرة، مات سنة 23، وحديثه ليس عند كتب الستة، حديثه عند البخاري وأبي داود والترمذي، عند البخاري وأبي داود وابن ماجه والترمذي وابن ماجه، يعني عند أصحاب الكتب الستة إلا مسلما والنسائية. طيب، محمد بن سنان، هيكو محمد بن سنان mwingine Ibn Yazid al-Qazzazi Abu Bakr al-Basri, huyo ametaja tamyizan, hana riwaya katika kutubu sita. طيب، قال حدثنا فليح بن سليمان ابن أبي المغيرة قال حدثنا فليح وهو ابن سليمان ابن أبي المغيرة الخزاعي أبو يحيى المدني. Inasemekana kwamba Fulayh ni lakabu yake na jina lake ni Abdul Malik. Fulayh ibn Sulaiman ibn al-Mughira ibn Abi al-Mughira al-Khuzai au al-Aslami, kunya Abu Yahya al-Madani.
Inasemekana kwamba Fulayh, yuqal inna Fulayhan laqabuhu wasmuhu Abdul Malik, saduqun kathiru lkhata, min as-sabi'a, mata sanata 68 wa 100 min alhijra. Qala ha تحويل الإسناد. حدثنا وحدثني إبراهيم بن المنذر ابن عبد الله بن المنذر، إبراهيم ابن المنذر ابن عبد الله ابن المنذر ابن المغيرة ابن عبد الله بن خالد بن حزام الأسد الحزامي، صدوق تكلم فيه لأجل القرآن، صدوق تكلم فيه لأجل القرآن من العاشرة. Amejeruhiwa kuhusu masala ya Qur'ani haya. Ibrahim bin Mundhir ibn Abdullah bin Mundhir, hitaji kuangaliwa ilikuwaje, ikasema maneno gani. Hitaji kuangaliwa kwamba kitu gani alichokizungumza Ibrahim bin Mundhir katika Qur'an. Ndio Al-Hafidh hajazungumza kitu. Tuangalia wapi tujue? Sasa tutataka kujua Ibrahim bin Mundhir
Kwa haraka haraka hapo unasoma katika Tahdhibu.
ndio anazungumza mambo haya.
Unaweza kukuta Ibn Hajar ameeleza.
Watu wote waliojeruhiwa kutaka kujua habari zao kwa haraka kabisa unaweza kutazama katika Mizan al-I'tidal.
Sema waliojeruhiwa na waliotuhumiwa.
Na waliotuhumiwa. Sasa hebu tuangalie kidogo katika Mizan al-I'tidal. Ibrahim bin Mundhir, Ibrahim bin Musa, Ibrahim bin Mahdi, Ibrahim bin Mundhir الحزامي حافظ من شيوخ الأئمة، وثقه ابن معين وكتب عنه وهو من أقرانه. قال: وقال أبو حاتم صدوق إلا أنه خلط في القرآن. Alichanganyikiwa katika Qur'an. Jaa ila Ahmad bin Hanbal fasallama alayhi fama radda alayhi. وقال زكريا الساجي عنده مناكير. Kazungumza hivyo tu kuhusu illa annahu khallata fi alquran. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tuangalie ametajwa katika Lisan al-Mizan Ibrahim bin Mundhir. Ibrahim ibn al-Mundhir ibn Munabbih bin Muhajir. Kuna baadhi ya ruwati anakuwa al-Hafidh anaondoa. Ibrahim ibn al-Munkadir huyo yupo katika Lisan al-Mizan, katika walioondolewa. Sehemu nyingine nataka kujua habari zake katika Siyaru A'lam an-Nubala, katika Faharis Ibrahim bin Mundhir tampata kwenye mujallad wa ngapi? Alhamdulillah. Yahdikum Allah subhanahu. Ibrahim bin Muhammad, Ibrahim bin Maqil Ibrahim bin Mundhir, mjaladi wa 3, juzu 44, nini ukurasa wa 44, juzu ya 4, juzu ya 6. Ibrahim bin Mundhir Al-Hizami, juzu ya 12 atakuwa juzu ya 12, 104. Hapa katajwa عن محمد بن وضاح أن إبراهيم بن منذر الحزامي قال له أتاني صاحبكم إذا خبر ذاك. Juzu ya 12, juzu ya 9. Tarjama yake katika juzu ya ngapi sasa? Lakini amesema tu Adhabi kwamba khalata, annahu khalata fi alquran. Kaifa khalat, ndio ambayo tunataka kuijua hiyo. Ibrahim bin Kathir bin Ismail bin Suleiman bin Marzuq katika tabaka ya Imam Ahmad 223 amefariki, tumesema na juzu ya 9 tumpata pengine juzu ya 9 katika ukurasa 214 pia ametajwa tu katika upokezi wa hadithi. Qala Ibrahim al-Mundhir al-Hizami qadimtu al-Basra faja'ani Ali ibn al-Madini أول شيء أطلب أن تخرج إلي حديث الوليد بن مسلم. الوليد بن مسلم katika juzu ya 8 kurasa 67. Ibrahim ibn al-Mundhir 67. Ibrahim bin Mundhir hadathana ma'an, pia ametajwa tu katika sanad. Katika juzu ya 7 39 53. Katika juzu ya 3, juzu ya 3 kurasa 44. Itakuwa ngumu kutajwa huko. Kurasa ngapi? 344. Hakim bin Hizam, sio kurasa 168. Abu Said al-Khudri haiwezekani. Juzu ya 4, juzu ya 4 17, 417 pia hawezi kutajwa. Ina maana hayumo. Juzu ya 6 115. Ibrahim al-Mundhir an Ma'an. Tayib, itakuwa ina maana Adh-Dhahabi hajamtaja katika Siyar, haiwezekani. Ibrahim al-Mundhir juzu ya 7 38, 39, 53. Abu Ibrahim bin Mundhir, Ibrahim bin Muhajir.
Ibrahim bin Mundhir ibn Tayyib, Ibrahim bin Mundhir ibn Abdullah ibn Mundhir Abu Ishaq al-Qurashi ametaja juzu ya 10 689 kwenye tarjama namba 255. Kwa kataja juzu ya 10. Ibrahim ibn Mundhir Abu Ishaq 689. Naam, ametajwa Ibrahim ibn Mundhir Kha Sin Qaf. Anasema Al-Hafidh Al-Dhahabi ibn Abdullah bin Mundhir bin Mughira bin Abdullah bin Khalid bin Hizam bin Khuwailid bin Asad al-Imam al-Hafidh al-Thiqa Abu Ishaq al-Qurashi al-Asadi al-Hizami al-Madani, sami'a min Sufyan bin Uyayna wal-Walid bin Muslim وعن عبد الله بن وهب ومعن بن عيسى ومحمد بن فليح وأبي ضمرة أنس بن عياض وابن أبي فديك وخلق كثير. وأكبر شيوخه سفيان، حدث عنه البخاري وابن ماجه، وأخرج له الترمذي والنسائي بواسطة، وبقي بن مخلد وأبو بكر بن أبي الدنيا وثعلب وأحمد بن إبراهيم البسري ومحمد بن إبراهيم البوشنجي وأبو جعفر محمد بن أحمد الترمذي ومحمد بن عبد الله الحضرمي ومسعدة بن سعد العطار والحسن بن سفيان وخلق كثير. قال صالح جزرة صدوق، وروى عنه أبو حاتم أيضا وقال صدوق. قال عثمان بن سعيد الدارمي: رأيت يحيى بن معين كتب عن إبراهيم بن المنذر أحاديث بن وهب أظنها المغازي. وقال عبدان بن أحمد الهمذاني: سمعت أبا حاتم يقول إبراهيم بن المنذر أعرف بالحديث من إبراهيم بن حمزة الزبيري، إلا أنه خلط في القرآن. جاء إلى أحمد بن حنبل فاستأذن فلم يأذن له أحمد، وجلس حتى خرج فسلم على أحمد فلم يرد عليه السلام. وقال الأثرم: سمعت أبا عبد الله يقول: أي شيء يبلغني عن الحزام لقد جاءني بعد قدومي من العسكر، فلما رأيته أخذتني الحمية، فلما رأيته أخذتني أخبرك يعني الحمية، فقلت: ما جاء بك إلي؟ قالها أبو عبد الله بن تهار. قال: فخرج فلقي أبا يوسف يعني عم أبي عبد الله فجعل يعتذر. قال الفسوي: مات الحزامي في المحرم سنة 236. وقيل إن الحزامي حفظ من مالك مسألة واحدة. أخبرنا ابن وهب أخبرنا أحمد بن هبة الله فيما قرأت عليه أن عبد المعز بن محمد قال أخبرنا زاهر بن طاهر أخبرنا أبو سعيد الكنجروذي أخبرنا أبو عمرو بن أحمد بن حمدان قال حدثنا أبو إسحاق عمران بن موسى بن مجاشع الجرجاني حدثني إبراهيم بن المنذر الحزامي حدثني إبراهيم بن مهاجر بن مسمار عن عمر بن حفص بن ذكوان عن مولى حرقة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قرأ طه وياسين قبل أن يخلق آدم ب1000 عام، فلما سمعت الملائكة القرآن قالت: طوبى لأمة ينزل هذا عليهم، وطوبى لأجواف تحمل هذا، وطوبى لألسن تكلموا بهذا. هذا حديث منكر، فابن مهاجر وشيخه ضعيفان. أخبرنا محمد بن عبد العزيز akaendelea mpaka mwisho akataja. Basi yeye amesema tukhallata fi alquran nini haijulikani. Kwa hiyo taji vitabu vya kitabu gani kingine naweza kurejea kuhusu yeye? Haya, ndio turudi kwenye darasa tusije muda mwingi sana. Tuko kwa Ibrahim bin Mundhir, sio? Ibrahim bin Mundhir tumeona bin Abdullah bin Mundhir saduqun tukullima fihi liajli alquran, wa qal baada Ali bin Mundhir akasema hadathana Muhammad ibn Fulayh. Tumeshamsoma Muhammad bin Fulayh, tumesoma Fulayh bin Suleiman, sio? Huyu ni Muhammad bin Fulayh ibn Suleiman, mtoto wake sasa, al-Aslami al-Khuzai al-Madani, saduqun yahim, saduqun yahim, wa tuwfiya sana 159.
طيب، قال حدثني أبي، وأبوه هو فليح بن سليمان وقد مر ذكره. قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي، هلال بن علي بن أسامة العاوي، هلال بن علي بن أسامة العاوي. هنا قال، يقول هنا الحافظ: ولم يخرج البخاري من حديثه فليحه، فليح بصيغة التصغير هو ابن سليمان أبو يحيى المدني من طبقة مالك وهو صدوق، تكلم بعض الأئمة في حفظه. ولم يخرج البخاري من حديثه في الأحكام إلا ما توبع عليه كما هذا، وأخرج له في المواعظ والآداب وما شاكلها طائفة من أفراده وهذا منها، وإنما أورده عاليا عن فليح بواسطة محمد بن سنان فقط، ثم أورده نازلا بواسطة محمد بن فليح وإبراهيم المنذر عن محمد، لأنه أورده في كتاب الرقاق عن محمد بن سنان فقط، فأراد أن يعيد هنا طريقا أخرى، ولأجل نزولها قرنها بالرواية الأخرى. وهلال بن علي يقال له هلال بن أبي ميمونة، وهلال بن أبي هلال كذلك anaitwa Hilal bin Ali, lakini pia mara nyingine utaona imeandikwa Hilal ibn Abi Maimuna, Hilal ibn Abi Maimuna. Wakati mwingine ukaona Hilal ibn Abi Hilal. Qad yudhannu, asema faqad yudhannu thalatha wa huwa wahid. Al-Hafidh anasema hivyo, wa huwa min sighari at-tabi'in wa shaykhuhu fi hadha al-hadith min awsatihim. Kwa hiyo faida tumepata kwamba huyu bwana ana nisba tofauti tofauti, mara inaitwa Hilal ibn Ali, mara Hilal ibn Abi Maimuna kwa sababu ni kunia baba yake, mara nyingine Hilal ibn Abi Hilal. Zote hizo ni kunia za baba yake, ananasibishwa nayo. Kwa mara tatu hizo, mtu anaweza kadhania hao ni watu watatu, kumbe ni mtu mmoja. Wayunsabu ila jaddihi, mara nyingine unasibishwa kwa babu yake Hilal bin Usama Al-Awi. Wayunsabu ila jaddi thiqa min al-khamisa sanata mata sanata bid'a ashara wa mi'a, wa hadithuhu inda al-jamaa. طيب، عن عطاء بن يسار الهلالي أبو محمد، عطاء بن يسار الهلالي أبو محمد المدني مولى ميمونة، ثقة فاضل صاحب مواعظ وعبادة من صغار الثالثة، مات سنة 94 وقيل بعد ذلك، وحديثه عند الجماعة. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي حافظ الصحابة رضي الله تعالى عنه، مات سنة 7 أو 8 أو 9 من الهجرة، وهو ابن 78 سنة، وأحاديثه عند الجماعة. قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس يحدث القوم، wakati alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika majlisi anawasimulia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika majlis anafanyia tahdithi, anawasimulia watu. Mara jaahu arabiyun, akamjia yeye Arabi bedui, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, akasema bedui yule, mata saa, kiyama lini? Lini qiyama? Mata saa, qiyama ni lini? Famadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhaddith, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasimulia, hakutaka kumsikiliza wala hakumjibu chochote, hakumsemesha. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimulia watu mazungumzo yake. Tayib, faqal baadhi alqaumi, wakasema baadhi ya watu, samia ma qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasikia aliyosema huyu, fakariha, lakini amekasirika, amechukia. Fakariha ma qala, akachukia, amechukia aliyoyasema. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wakasema, bal lam yasma, hakusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta idha qada hadithahu, mpaka alipomaliza mazungumzo yake. Qala aina urahu sailu ani saa, akasema yuko wapi aliyekuwa akiuliza kuhusu kiyama? Birafi ala alhikaya. Qala aina urahu sailu wa urahu bidhammi ay adhunnuhu.
Yuko wapi? Ilikuwa namdhania anauliza shaku min Muhammad bin Fulayh. Aina sail, yuko wapi muulizaji? Yule bwana akasema ha ana, mimi hapa ya Rasulullah. Bedui. Qala fa idha dhiyat al-amanatu fantadhir as-saa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amana ikipotea basi subiri kiyama, ngojea kiyama. Amana ikipotezwa subiri kiyama. Idha dhiyat, itakapopotezwa amana, idha dhiyat al-amana, itakapopotezwa amana, fantadhiri saa, subiri kiyama. Faqala qala kaifa idaatuha, akasema yule bedui vipi itapotezwa amani, vipi kupotezwa kwake, vipi kupotezwa kwake hiyo amana? Qala idha wusida al-amru ila ghairi ahli, akasema itakapoegemezwa jambo pasi kwa asiyekuwa mwenyewe, kwa asiyestahiki, itakapoegemezwa jambo kwa asiyekuwa mwenyewe, ni asiyestahiki, fantadhiri saa, basi subiri kiyama. Mtu kapewa jambo na wala hastahiki kufanya jambo hilo, amepewa madaraka, amepewa kitu chochote kile, lakini ameegemezewa kwamba wewe fundisha huyu, na hali ya kuwa hastahiki, hana uwezo wa kufanya hivyo, wewe tawala hapa, na wala hana uwezo huo. Fantadhiri saa, basi subiri kiyama. Hadha albabu arada al-Bukhari rahimahullahu ta'ala minhu an yubayyina annahu la yalzamu almas'ula an yaqta hadithahu liyujiba as-sa'ila. Ametaja mlango huu al-Hafidh al-Imam al-Bukhari kwa kukusudia kwamba ataka kubainisha kwamba haimlazimu mwenye kuulizwa kukata mazungumzo yake ili amjibu muulizaji, bal lahu an yamdhi fi hadithi, ni jaizi kwake kuendelea na mazungumzo yake. Thumma yasalu ba'du ani sa'il, thumma yasal ba'du ani sa'il, kisha baadaye atamuulizia huyo muulizaji. Wa hadha idha kana yuridu an yujiba, na hapo ni itakapokuwa anataka kumjibu. Ama idha kana yuridu an yujibahu fal amru dhahir, hiyo kama hataki kumjibu basi jambo liko wazi, anyamaza tu. Wadhālika anna al-insan la yalzamu an yujiba kulla sa'ilin, na huu ndio mushkili ambao unajitokeza kwa watu, sio? Hailazimu kwa mtu kumjibu kila mwenye kuuliza, si kila anayeuliza amjibu tu. Wakati mwingine wanamnyamazia mtu, auliza swali wakaa kimya, wanyamaza. Bal kad yakunu min almasaili ma la yanbaghi alijabatu alayhi, kwa sababu wakati mwingine kuna masaili ambayo hayatakiwi kujibiwa, kama lau kana yahsul bilijabati alayhi fitnatun au sharrun wa bala'un. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hivyo, kama vile itakapokuwa kunapatikana katika kujibu ndani yake kuna fitna, kuna shari na kuna balaa. Yani ni kinyume na wanavyodhania baadhi ya watu kwamba kila swali itakaloulizwa basi lazima ujibu. Kuna watu wana fikra hizo na si fikra za sawa sawa, na si mara nyingine unaweza ukanyamaza kimya usijibu swali, si kwa sababu ulijui, lakini pengine unatawasam vitu fulani katika swali hili kwamba mimi nikilijibu pengine huyu anaweza kuchukulia swali hili katika hivi na hivi na hivi katika njia ambayo sio sawa sawa, au kuna kitu amekitegea kwa maslahi fulani, atafuta maslahi fulani, akuuliza vipi kitu fulani kadha wa kadha, umjibu ili ajenge hoja juu yake, tafuta fitna. Kwa katika hali kama hizo hulazimiki kumjibu mtu, unaweza kunyamaza tu. Kwa hiyo lazima mtu awe na fiqhi pia kumsoma mwenye kuuliza, almustafti. Katika kutoa fatwa ni lazima usome mazingira ya muulizaji, kwa nini auliza swali hili. Kuna wengine hufanya hivyo kwa sababu ya shar na kwa sababu ya fitna. Kisha asema wala yalzamu aljawabu aidha idha alimta anna saila inma yabghi alinada washiqaq. Ibn Uthaymeen anasema rahimahullah, wala hailazimu kumjibu vile vile utakapomjua mtu kwamba muulizaji kwamba anatafuta inadi, upinzani na anatafuta mpasuko, amekuja na maswali yake kadha wa kadha wa kadha, na maswali yao watu, atafuta inadi tu, achana naye hata kama wajua, lakini kaa kimya tu, kwa sababu wanasema jawabu aljahili au jawabu safihi sukut, jawabu la mpumbavu ni kunyamaza kimya. Sema tu Allahu a'lam, utakuwa umejibu pia, sio? Allahu a'lam kweli, na wala hujasema mimi sijui, ukasema tu Allahu a'lam. Lakini pia kusema la adri si vibaya ikiwa kweli swala ulijui au huna hakika nalo. Wala yuridu alhaqa kama yujadu min ba'd an-nas. Ngoja nirudi tena kidogo pa juu. Wadhālika anna al-insana la yalzamuhu an yujiba kulla sa'ilin bal qad yakunu min al-masaili ma la yanbaghi al-ijabatu alayhi.
Anasema nani? Kwa sababu amlazimu mtu kujibu kile mwenye kumjibu kile mwenye kuuliza, bali kuna katika masala ambayo hayatakiwi kujibiwa, kama lau kana yahsulu bilijabati alayhi fitnatun au sharrun au balaun, kama vile ambavyo itakapokuwa itapatikana katika kujibu swali hilo kunapatikana fitna au shari na balaa. Wala yalzamu aljawabu aidha idha alimta anna as-saila inma yabghi al-inada wash-shiqaq, kama vile ambavyo hailazimu kujibu utakapojua kwa mwenye kuuliza anachokitafuta ni inadi, atafuta mpasuko, wala yuridu alhaqa, wala hataki haki, kama yujadu min baadhi nnas, kama hili linavyopatikana kwa baadhi ya watu. Fa innahu yajiu yasalu almuftiya min ajli an yu'annitahu wa yashuqqa alayhi wa yuhrijahu, fatajiduhu mathalan idha aftahu qala wama ad-dalil, qala kadha wa kadha, qala wama wajhu ad-dalala, qala wajhu ad-dalala kadha, qala ala yuhtamal an yakuna kadha wa kadha, fayuhrijuhu, wa hadha su'u adab. Anasema wakati mwingine anakuja mtu kwa mufti kwa ajili ya kutaka kumfanyia ta'nit na kumfanyia haraji juu yake. Unamkuta anamuuliza swala fulani, alafu anamwambia dalili kadha wa kadha, wajhu dalala, wajhi wa dalili yake uko wapi? Akamwambia wajhu dalala kadha wa kadha, je, haitamili kadha wa kadha, mbona Sheikh fulani kasema hivi? Hadha suu adab, hii ni suu adab. Kadhalika aidha baadhi an-nas yastafti lil ifada, walakin min ajli an yara ma inda almufti hadha hatta yastafti akhar. Kuna wengine wanauliza si kwa ajili ya kutafuta faida, lakini kwa ajili ya kutaka kuona alionayo mufti huyu, ili akamtaki fatwa mwingine. Fa idha staftahu qala qala fulanu kadha wa kadha, mbona nimemuuliza Sheikh fulani kasema hivi, wa anta qulta kadha wa kadha, na yeye asema hivi. Wa hadha mawjud la siyama fi zamanina hadha lamma kathura alhamdulillah talabatu alilm وصار كل إنسان يفتي بما أراه الله وبما بلغه من العلم، فصار الناس يختلفون، فتجد العامية يأتي إلى هذا يستفتيه ويقول طيب، ثم يذهب إلى فلان فإذا افتاه قال والله أنا سألت فلانا فقال لي كذا وكذا، وهذا كثير. فإذا علمت أو ظهر لك من ملامح الرجل أنه إنما يريد العناد والانشقاق أو يريد ضرب أقوال العلماء بعضهم ببعض، فإنه لا حرج عليك أن تقول لا أفتيك، لأن الله خير نبيه في إفتاء أهل الكتاب الذين لا يريدون الحق حيث قال فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم ونسكي شيء ولا لا، فإذا جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم. Mbona sema شيء مائدة يسير. فإن جاءوك فأعرض عنهم أو فاحكم بينهم أو أعرض عنهم. Pale mfanya lafu wa nashr mushawash, sio lafu wa nashr. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالعدل بالحق. Kwa hiyo wakikujia wewe basi wahukumu baina yao au wapuuze, na wakiwapuuza hawatakudhuru kitu. Kwa hiyo ukitaka wajibu, ukitaka achana nao. Lakin man alima anna as-saila yastatimu haqiqata al-ilm wajaba alayhi an yuftiyahu idha kana la tarattabu ala dhalika mafsada. Lakini ikiwa anajua kwamba mwenye kuuliza anataka uhakika wa ilmu, itakuwa ni wajibu kwake kumjibu itakapokuwa katika kujibu huko hakuna mafsada ndani yake. Lakin lahu an yamdhiya fi hadithihi hatta yantahi, kama ikiwa anazungumza ana mazungumzo yake, basi aendelee na mazungumzo yake mpaka amalize. Wa hadha alhadithu dhahirun fihi. Wa qawluhu aina urahu as-sa'il, urahu tansib maf'ulaini falha'u al-maf'ul al-awwal urahu was-sa'il al-maf'ul ath-thani, fakayfa ja'at as-sa'il bir-raf'i idhan? Aina urahu as-sa'il, urahu kama na adhunnu, sio inanasibisha mafuulu wawili bidhammi alhamza, urahu. Aina urahu as-sailu, as-sailu ha ndio mafuulu wa kwanza, as-sailu mafuuli wa pili. Sasa kwa nini mafuuli wa pili amekuja hali ya kuwa amerufaishwa? Ndio swali liko hapo. Aljawabu ala hadha an yuqal, Inna ura jumlatun mu'tarida wa aslu al-kalami aina as-sailu, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma qala aina urahu as-sa'il, bal qala aina as-sailu, lakin ar-rawi shakka fi hadhihi al-kalima فأدخل جملة معترضة وهي قوله أراه. Mtume صلى الله عليه وسلم قال, amesema aina sailu. Sasa yeye akaingiza maneno katikati, anasema yuko wapi ile? Nadhani muulizaji, yani kama yeye mpokeaji anasema nadhani. Umeelewa? Naona kama mjaelewa hapo. Sema ya Mtume صلى الله عليه وسلم, haya ni maneno ya rawi, alisema urahu, aina urahu birrafi alhikaya wa urahu bidhammi ayadhunnu washaku min Muhammad bin Fulayh, ndio alifanya kazi hii. Yeye ametia shaka akasema aina urahu, yani adhunnu qala, na ndio maana imekuja katika riwaya ya Uthman bin Abi Shayba an Yunus bin Muhammad an Fulayh wa lafdhuhu aina as-sa'il wa lam yashuk. Kwa hiyo hii urahu hii ni lafdhi imeingizwa na nani? Na Muhammad bin Fulayh. Na hii inaonyesha ile dikka waliokuwa nayo watu wa hadithi katika kuchambua na kutofautisha katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichokuwa kimo kitaingizwa, kisichokuwemo kitawekwa pembeni, kwa maana kwamba kitabainishwa. Idhan wa qawluhu urahu ay adhunnuhu qala aina as-sa'il, wa ala hadha fatakunu jumla mu'tarida was-sa'ilu mubtada akhbaruhu aina muqaddam. Simekuja katika mmesoma katika mlango wa mubtada, sio? Aliposema kwanza ule sema waqaddim al-khabara waqaddim al-akhbara id tastafhimu ka aina al-karim al-mun'im. Kitabu gani hicho? Kwenye Mulhatul I'rab, waqaddim al-akhbara id tastafhimu. Tanguliza habari unapotaka istifham, kama vile kaifa, aina, utasema aina as-sailu, yani as-sailu aina. Tayib, katika sahibuna madha yaqul?
Aina man alimta nasira.
والأصل في الأخبار أن تؤخر وجوزوا التقديم إذ لا ضرر. Alafu akataja mpaka akasema wa aina man alimtuhu nasira. Haya. Kwa hiyo wa in shita faqul aina mubtada wasailu khabar, lakin idha kana ma ba'da al-istifham ma'rifa fal-ahsan an yu'raba huwa al-mubtada wa ma sabaqa huwa al-khabar. أجاب النبي صلى الله عليه وسلم عن سؤاله متى الساعة وقال إذا ضيعت الأمانة. فاستفهم الأعرابي وقال كيف إضاعتها؟ أعرابي kaendelea kuuliza vipi amana itapotezwa? Qala idha wusida al-amru, katika baadhi ya riwaya imekuja idha usnida, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa wallahu al-musta'an. Idha nantadhir as-saa min zaman. وقوله إذا وسد الأمر، الأمر ال للعموم، ويحتمل أنها للعهد، فإن قلنا للعموم صار المراد ماذا؟ صار المراد بذلك كل الأمور، فالولاية الصغيرة والكبيرة، utawala sehemu ndogo sehemu kubwa, min idarati almadaris ila idarati التعليم إلى الوزراء إلى الوزارة وإلى ما هو أكبر من ذلك، كلها داخلة في العموم. إذا وسد الأمر جميع الأمور yote inaingia. Kwa mtu atakapo idha usnida ilayhi mathalan idarat at-ta'lim, kama idara ya ta'lim, wilaya saghira au kabira, madrasa, wizara wama fawqa dhalik, anakuwa ni mas'ul. Na idha usida ilayhi al-amru fadayyahu fantadhir as-saa. Amma idha qulna lil'ahd innaha allamu lil'ahd والمراد بالعهد أمر الناس، صار المراد بذلك ولاية عامة، نكون الولاية العامة. إذا وسد الأمر أي أمر ولاية الناس، يعني إذا وسد الأمانة إلى الولاية العامة إلى غير أهلها فانتظر الساعة، مثل أمر القضاء إلى قاض ليس عنده علم، فهذا من قوله إذا وسد الأمر إلى غير أهله. وكذلك إن كذا كان القاضي عنده علم ولكن له هوى، فهذا أيضا غير أهل. وكذلك إذا وكلنا الكاتب العادل الذي يكتب المبايعات بين الناس، فإذا جاء إنسان يريد أن ينقل ملك أرض عقار قال لا أكتب إلا إذا جعلتني شريكا. Ambaye bwana niandikie basi title deed hapa, inasema ngoja kwanza, na mimi sitaandika mpaka mimi unipatie sehemu katika eka 10, basi mimi nitaka eka yangu moja hapa.
Nipa moja mimi nitakuandikia. Mambo kama hayo. Wa hadha naw min al-rishwa, famithlu hadha al-katib laysa la ahlan limansibihi, wa ala hadha faqis. Wa min dhalika aidan law annana ja'alna fi hadha al-masjid imaman la yuhsinu qira'ata al-Qur'an, لكنه رجل كبير السن وكان إماما من قبل لكنه لا يحسن الفاتحة، فهل يدخل في هذا أو لا؟ الجواب يدخل في هذا الحديث. فعلى هذا نقول الأمر هنا إذا حملناه على العموم كان أولى، فيشمل جميع الولاة، وربما يؤيد العموم قوله إذا وسد، لأن الموسد لا بد له من موسد فيكون عاما. إذن انتظار الساعة موجود من زمان، فنحن ننتظر الساعة. نسأل الله لنا ولكم حسن الخاتمة والعاقبة، والله تعالى أعلم. Sheikh Zaid Al-Madkhali, Zaid bin Muhammad Al-Madkhali, yeye amesherehesha kitabu hiki tu, kitabu al-ilmi, kaita Nuzhatul Qari fi sharh kitab al-ilmi min sahih al-Bukhari. Sheikh Zaid bin Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Ilikuwa ni daura ilifanyika Taif. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi wakasajili, kisha tasjilati zile wakanukuu yale ambayo alikuwa amesomesha, naye akayapitia akaweka sawa, akaondosha baadhi ya ibarat kama anavyosema mwenyewe hapo. Kitabu al-ilmi kimetimia. Kuna fawaid masha Allah. Nasema balagha 9 durus kama huwa muwaddah fi firis al-kitab al-ijmali, وقد رغب الكثير من الطلبة الذين سجلوا المادة في طبع ونشر هذه الدروس للاستفادة منها بصفة عامة، فأرسلت إلي المادة بعد تفريغها من الأشرطة، فنظرت فيها وبذلت جهدي في تحسينها تارة بحذف المكرر وأخرى بإضافة مهمة، وسلمته للمطبعة فقامت بجهد مشكور وأرسلت برفته مرات الإتقان المراجعة حتى برز إلى حيز الوجود بيت القصيد. وإنني لأشكر الله على عونه المديد، ثم أشكر كل من مد يد العون في إخراج هذه الفوائد التي تم تقييدها في كتاب ينشر ويقرأ. والله تعالى أعلم. نعم.
Ibn Uthaymeen katika maneno aliyomalizia nayo pale akaja akiaidi kwamba hiyo hali pale ni ya
استغراق
akatumia hoja ya kwamba kwa sababu imetumika neno fala budda an yakuna lahu min
وسد موسد.
leo hapo.
Anasema ukisema wilayatul amma itakuwa wale walio chini, mfano idaratu ta'lim, masala ya imama, masala ya wadhifa nyinginezo katika idarat na makatib, itakuwa hawa hawaingii. Sasa ikishasema idha wusida, si mabni li majhul, idha wusida al-amru, sio itakapotegemezwa jambo, man alladhi wasadahu, bila shaka kuna akbar minhu, sio alladhi wasada. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba hata aliye chini pia anaingia, ndio maana yake, kwa sababu huyu mpaka kuwa wusida ilaihi al-amru, ni maana kuna man wasadahu. Kwa hiyo mdogo na mkubwa yote ile kuna man wasadahu. Kwa hiyo vizuri kuitia katika umum. Wallahu a'lam. Saa ngapi sasa bwana? Wakati umekwenda sana. Leo tungeishia hapa ingekuwa ni bora. Tuje kusoma mara nyingine ni mustalah alhadith. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.